Haya ni mambo matano ambayo binafsi nimeweza kujifunza katika mchezo wa derby ya Manchester, Manchesterunited versus Manchester City, mechi ambayo imeweza kumalizika kwa ushindi kwa klabu ya Manchester United, ushindi wa magoli 2-0. Leo kwenye Sport Notebook tumekuja na hizo mambo matano ambayo nimeweza kujifunza katika Manchester Derby. Moja ya jambo la kwanza ambalo nimeweza kujifunza kwenye Manchester Derby, jambo la kwanza ni kwamba trust Manchester United in the big match. Kwenye normal match, trust them at your own risk. Tunapozungumzia mechi kubwa, iamini Manchester United, lakini kwenye mechi za kawaida si klabu ya kuiamini sana. Manchester United pamoja na kwamba wanaye kocha mpya, pamoja na kwamba hawana usajili mpya, pamoja na kwamba ni timu ambayo imekuwa haipati matokeo kwenye hizi timu ndogo ndogo, ikitoa sare nyingi za kutosha na klabu ndogo ndogo tu, tena pale pale OT sometimes. Lakini angalia siku ya leo, wanakutana na timu bora wakiwa na kocha mpya, wanakutana na Manchester City ya moto, Manchester City ya kina Semenyo, huku Semenyo kule Doku, huku katikati yuko Erling Haaland, wachezaji mchele, wachezaji hatari kweli kweli. Lakini look at the performance, angalia performance ya Manchester United katika mchezo wa leo, top notch performance, performance noma kweli kweli kuwahi kuishuhudia katika mwaka 2026 kwa Manchester United. Wanaimaliza debi kwa ushindi wa magoli 2-0. Jambo la pili ambalo binafsi nimeweza kujifunza kwenye huu mchezo wa debi ya Manchester United ni kwamba tuzo ya golikipa bora, tuzo ya Ballon d'Or ya golikipa bora ambayo ilienda kwa Donnarumma. Bro, ile tuzo alikuwa anastahili. Yaani hakuna namna ambavyo Ballon d'Or alitupiga, ni kweli alistahili. Kama umeweza kuangalia mchezo wa Manchester United versus Manchester City, unaweza ukawa unakubaliana na mimi kwa sababu ukiangalia performance ya golikipa Donnarumma katika debi ya Manchester was top notch, ni performance ya kupigiwa makofi, saruti za kutosha, kwa sababu bro, kama angekuwepo golikipa ambaye ni mbovu kwenye lango la Manchester City leo tungekuwa tunazungumza mengine, pengine hata zingefungwa goli 5. Angalia save ambayo amefanya ya Bryan Mbeumo. Achana na save ya Bryan Mbeumo, njoo angalia save ambayo ameifanya ya kiungo Brazil Casemiro. Bro, that save was noma sana, ilikuwa top notch save, save fulani ambayo kiukweli tulikuwa tushahesabu goli, lakini mjomba anajikakamua na save ile noma kabisa. Jambo lingine la tatu ambalo nimejifunza katika huu mchezo wa Manchester United versus Manchester City ni jambo hili bwana, Erling Haaland ni goal scorer machine ndio, lakini ni goal scorer machine anapokutana na defensive mbovu. Bro, look at Haaland today. Look at Haaland in Manchester derby. Angalia alichokifanya leo. Zero chance created, zero assist, zero goal, zero shot on target. Bro, Erling Haaland huyu mwenye magoli 20 katika michezo 22 leo hajaonekana uwanjani. Dakika 80 alizocheza hakuna shot on target aliweza kupiga leo. Dakika 80 bro. Erling Haaland goal scorer machine. Leo ulikuwa ukimwangalia Erling Haaland uwanjani utasema sijui ni mshambuliaji gani, haonekani bro. Dakika 80 zote alizocheza hakuna kitu ambacho Erling Haaland aliweza kufanya cha kutisha, cha kuonekana kwamba yo this man ni noma sana. Kama umeangalia hii mechi ya leo ya Manchester Derby unaweza ukahisi huyu ni Erling Haaland kweli ama ni nani bwana? Bwana Harry Maguire, Mati wamefanya kazi kubwa sana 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 kuhakikisha Erling Haaland hapumui. Unajua lile ni jini, ni jini la magoli, ni jitu la magoli, mashine ya magoli, lakini leo Erling Haaland hatujaweza kumwona kabisa katika huu mchezo wa debi ya Manchester, Manchester Derby. Alikuwa Amekuwa tighted kinoma na mabeki wa klabu ya Manchester United. Pongezi ziende kwao, kina Harry Maguire, kina Mati wamefanya kazi kubwa sana sana leo. Jambo la nne ambalo nimeweza kujifunza katika mchezo wa derby ya Manchester ni jambo hili. Nimejifunza kwamba Amorim alikuwa anaipoteza Manchester United. Yuko wapi Amorim? Hmm? Mtafuteni, tumpeni barua ingine ya kumfukuza pale katika klabu ya Manchester United. Sack him again, sack him again, Mr. Amorim. Alikuwa anaipoteza Manchester United. Bro, Amorim huyu ndo aliyeaminisha watu kwamba Bruno Fernandes ni namba 8. Akamchezesha namba 8 siku zote. Ameaminisha watu kwamba Amad Diallo ni wingback. Bro, how come unamchezesha Amad Diallo kama wingback? Eh? Huyo huyo Ruben Amorim akaiaminisha dunia na ulimwengu mzima kwamba bwana mdogo Kobbie Mainoo ameisha, ameflop, hana kiwango cha kucheza Manchester United, akawa anamuingiza katika dakika za jioni jioni, sometimes amweki kabisa. Bro, Kobbie Mainoo flopped, hana kiwango cha kucheza Manchester United. Yuko wapi Ruben Amorim? Hmm? Hebu muiteni kwanza, apewe barua ingine, akuwe sacked again. Bro, sack him again, Ruben Amorim, where are you? Angalia performance ya Bruno Fernandes, angalia pasi ya goli aliweza kumpa bwana Bryan Mbeumo. Bro, huyu mjomba na football IQ buku, yani football IQ ya Bruno Fernandes was hot kwa kweli, kwa sababu ukiangalia ile pasi ulikuwa unaona, ukiangalia tu ulikuwa unaona mbona alitakiwa kumpa Amad Diallo, lakini amempa Bryan Mbeumo. Bro, Bruno Fernandes is a genius, bro. Kumchezesha namba 10 ndo right position yake. Angalia performance ya Amad Diallo kama right winger. Eh? Amepiga shughuli kubwa sana pale mbele, ameitendea haki position yake. Eh? Angalia kiwango alichokionyesha bwana mdogo Kobbie Mainoo katika mchezo wa leo. Hapo ndo unakuja kuamini kwamba Ruben Amorim alikuwa anaipoteza Manchester United, sio bure. Yaani alikuwa anaipoteza. Sack him again, alikuwa anaipoteza vibaya sana Manchester United. Jambo la tano na la mwisho nililojifunza katika huu mchezo wa Manchester Derby, Manchester United versus Manchester City. Bwana, Michael Carrick ni kocha. Michael Carrick, he the Lion, the conqueror, the champions is here. Bro, the champion is here. Mr. Michael Carrick, what a coach. Mechi ya kwanza kabisa katika EPL. Mechi ya kwanza anakutana na Manchester City, Manchester Derby, Manchester City yenye usajili mpya, Manchester City yenye kina Semenyo, kina Doku, Manchester City ambayo inautaka ubingwa, inafukuzana na Arsenal pale juu kileleni. Manchester City hiyo unakutana nayo katika mchezo wako wa kwanza wa timu katika EPL. Bado no pressure, hakuna hofu, hakuna mashaka. Unaanza na watu ambao wale wale, kikosi kile kile, hakuna aliyeongezeka, hakuna mchezaji mpya kwenye kikosi cha Manchester United, lakini bado unaweza kupambana na Pep Guardiola, kocha mwenye mifumo yake, kocha ambaye ana historia ya makombe mengi kweli kweli katika historia ya makocha, moja kati ya wale makocha greatest of all time. Bado unaweza kupambana na mifumo yake. Unajua Michael Carrick katika mchezo wa leo wa derby ya Manchester ameweza kutukumbusha enzi na enzi, enzi ya Manchester United, glory days za Manchester United, Manchester United ya Sir Alex Ferguson, eh? Manchester United ya asali na maziwa. Angalia the performance ya Manchester United, angalia wachezaji anawarudisha kwenye right positions zao. Angalia alivyomchezesha bwana Kobbie Mainoo, angalia Bruno Fernandes, angalia wachezaji ambao alianza nao, angalia mfumo wake. Bro, huyu ni kocha ise. Kama sio zile offside tatu ambazo Manchester United, manake leo Manchester United walikuwa wanaondoka na chuma 5-0 dhidi ya Manchester City. What a kocha. First match in EPL, first derby match, first win, First clean sheet kwake Michael Carrick. Hayo ndo mambo matano ambayo binafsi nimeweza kujifunza leo katika mchezo wa derby ya Manchester. Yes, na hii ni Sports Notebook ya Super 12. Mimi naitwa Dennis Denominator. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kupata update story zote za kimichezo kupitia katika YouTube channel yetu ya Dino Television. Andika Dino Television, then utagusa neno subscribe ili wa kwanza kupata update story zote kutoka kwetu. Utakuwa umetisha kinoma noma, mtu wangu.